Takribani watu 48 wamefariki baada ya lori la mafuta kulipuka lilipogongana na gari lingine kaskazini mwa Nigeria. Kulingana na mamlaka, lori hilo la mafuta lililogongana na lori jingine lilipokuwa limebeba wasafiri na ng'ombe 50, kati yao waliteketezwa wakiwa hai. Shirika la usimamizi wa dharura la jimbo la Niger lilisema kuwa magari mengine kadhaa yalihusika katika ajali hiyo. Abdullahi Baba-Arab, mkurugenzi wa usimamizi wa dharura wa jimbo la Niger, alionyesha kuwa waathirika walikuwa wamezikwa kwa wingi. Gavana wa jimbo hilo Mohammed Bago aliwataka madereva kuchukua tahadhari na kuzingatia kanuni za barabarani ili kuzuia majanga hayo. Ajali mbaya za barabarani zinazohusisha magari ya mafuta hutokea mara kwa mara nchini Nigeria, huku ajali 1531 zikirekodiwa mwaka 2020 pekee na kusababisha vifo vya watu 535 na wengine 1142 kujeruhiwa kulingana na kikosi cha kitaifa cha usalama barabarani. Kampuni ya mafuta inayomilikiwa na serikali ya Nigeria NNPC Limited hivi karibuni ilitekeleza ongezeko kubwa la bei ya petroli kwa asilimia 39 na kuashiria ongezeko la pili kubwa katika zaidi ya mwaka mmoja. Hata hivyo, licha ya marekebisho hayo, uhaba wa mafuta unaendelea kushuhudiwa, foleni ndefu za magari zikionekana katika miji mikubwa na miji kote nchini. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.